Kidogo hapa kwenye EP mpya ya Lavalava, EP ya Time. Kwa namna ambavyo ulivyoisikiliza, kuna kitu kilichobadilika kutoka kwa Lavalava yule wa WCB na wa nje ya WCB?
Kwanza kusema Lavalava angetakiwa kupush kama WCB ni uongo. Unajua ukishatoka kwenye lebo kubwa kama WCB, unakuja kusimama kama solo artist, lazima utumie ule kupitia urefu wa kamba yako. Vitu ambavyo kafanya Lavalava juzi umeandaa yachi na vitu kama hivyo ni vitu ambavyo hakuwahi kufanya before wakati uko WCB. Kwa hiyo unajua muziki sio tu uandishi, muziki ni moment na matukio ambayo unaendelea kuyafanya. Na mimi ninavyojua ratiba Lavalava, baada ya hii yachi anakuja listen party ya EP ambayo atakuja kufanya party and stuff. So maana yake ni kwamba ameandaa strategy nzuri za kupush ngoma yake. Kingine sio kwamba kaachia time mbaya. Hizi kiki ni wiki tu, siku 5 kaka. Lakini wimbo na ngoma zinabaki. Simeshaelewa. Kwa maana yake ni kwamba ana muda. Wimbo yani ukutoa EP huwezi kuweka malengo ya wiki moja. Unaweka long plan miezi 6. Kwa muda wote tayari una time ya kuendelea kufanya promo. Yaani hii mambo ya kiki yanapita tu, ya upepo tu. Wote anaambia leo si unaona kama kimya hivi. Sasa ipite leo tena kimya na kesho kimya, utaniambia kama kesho kutwa kuna mtu anazungumzia mambo ya Mbosso na Diamond. Yes, kiki ni kitu ambacho kinatumia siku 3 au wiki moja tu. Piu. Tumeshaelewa, lakini still Lavalava atakuwa na nafasi ya kuendelea kufanya promo ya EP yake. Mimi nahisi muda sahihi. Yaani kama ulivyosema inaitwa time lakini time sio sahihi. Why tuseme time sio sahihi? Muda ni sahihi. Ulitaka muda gani ndugu yangu? Hivi tu vimetokea tu vya Lavalava na Mbosso na Baba Levo ni vitu ambavyo havina afya kwenye game. Kwa watu ambao wanauelewa wanajua tuendelee kusupport watu ambao wanafanya muziki. Kwa hiyo mimi na uhakika kabisa EP ya Lavalava akiendelea kuipa nafasi ya kufanyia promo inaweza kafanya vizuri. Sio kwamba ni EP mbaya au sio kwamba tuseme kali sana, ni nzuri. Maana yake ukisikia kitu kizuri lazima kipewe airtime, mshanielewa? Lazima kipewe muda wa kufanyiwa promo. So Lavalava anachotakiwa kufanya ni promo tu, kuaminisha watu. Mshanielewa? Promo ni neno kuaminisha. Kwamba mtu anaweza kusema kwamba mbona kama sio kali, lakini kadri unavyoendelea kuisikilizishwa unaweza kuanza okay, mbona kama inakuja. Mshanielewa? Kwa kufanya promo ni kukuaminisha kwamba wewe ngoma yangu kali unajua, hebu endelea kuisikiliza. Endelea kuisikiliza. Si umeshaelewa? Yeye asikate tamaa kufanya promo. Endelea kufanya promo. EP ina deserve, ina quality kwa sababu kachanganya ma producer kadhaa. Kwa mimi naamini ina kitu yani. Tofauti hata uimbaji wa Lavalava ni ule ule. Umeshaelewa vizuri? Lavalava ni ule ule. Anachobadilisha labda tu na majina ya nyimbo na ladha, sound and stuff. Lakini Lavalava ni yule yule na ana nafasi kwa sababu ni msanii ambaye ana talent kiukweli. Mimi sitaki kusema Lavalava hawezi kufanya kazi, sio kafanya nini. Ni msanii ambaye ana talent, ambaye akipewa nafasi na yeye akiwa na strategy nzuri za kufanya promo zake anaweza akafika mbali. Na EP inaweza ikawa miongoni mwa EP ambazo pia zinaweza zikaja kupata sifa kama miongoni mwa EP kali. Kwa hiyo ni kuipa time, kuipa airtime, kuifanyia promo, kufanya media tour na vitu vingi anatakiwa kufanya ili aendelee kusikilizwa. Lebo yake ndio lebo namba, yani mimi nasemaga ndio lebo katika lebo tatu Afrika, huwezi kuiondoa WCB. Mavin Record, Don Jazzy, ya Olamide pamoja na Diamond. Ndio lebo kubwa. Sasa huyu mtu ana channel my brother. Unapokuwa unabishana naye kuna sehemu tu atakudogosha kwa nguvu yake, fan base yake, ana uwezo wa kuongea kitu chochote ambacho kitaathiri game yako. So watu kama kina Rayvanny na watu wengine walivyoamua kukaa kimya kwa sababu wanajua huyu anaweza kaongea kauli moja kwa sababu anajua kanitoa wapi. Tumeshanielewa? Mimi nimekuleta huna hata ghetto. Yaani mimi ndio nakupangia na kununulia gari la kwanza. Baza utakuwa na power kunisumbua mimi. So mtu ambaye amekusaidia anajua mzizi gani mimi nikiukata blaza wewe ni popote. So ndio maana mimi nikasema angalia leo. Yaani Mbosso ataongea nini kwa hichi alichozungumza Diamond? Hiyo ni mfano mmoja tu tosha. Utasemaje? Umemsaidia Diamond kuandika? Diamond kawa mkubwa before wewe kufanya muziki. Utaongea nini kwamba umemsaidia nini? Kawa mkubwa kwa sababu wewe umekuwa mkubwa baada ya kwenda kwake, si ndio?
Yeah.
Sasa wewe before ya kuja kwake, yeye alikuwa mkubwa tayari. Tayari yeye ana nguvu sana. Na ndio maana vitu vingine kwa mtu kama yule busara kunyamaza, huwezi kubishana na Diamond kaka. Sio kwamba watu wanamuogopa Diamond au wanamchukulia Diamond kama mtu fulani. Brother ana power na akaitengeneza kwa muda mrefu, lazima hicho tukubali. Kama huwezi, kama unataka kubalika, lazima kubali ukweli. Diamond ana power kwenye game, anaweza kufanya chochote na wewe huwezi kufanya chochote. Simeshanielewa my brother. So ni better kaa kimya tu, huwezi kubishana naye. Inawezekana, ndio maana naambiwa yule ni mlezi, ndio kama mzazi. Inawezekana mzazi wako ana makosa sana kuliko wewe, lakini huwezi kukaa unaenda unamrekebisha baba yako. Brother, mimi nisingekujua hapo wewe usingezaliwa. Simeshanielewa, huna nguvu ya kunikosoa mimi, lakini huenda na makosa kweli. Umeshanielewa? Ndio mzazi alivyokuwa na nguvu. The same kwa Diamond. Yaani asingesema leo Mbosso mimi namleta kuja kumsaini, huenda Mbosso asingekuwa huyu. Wenzake wako wapi ambao walikuwa kule? Simeshanielewa? Alafu kingine Kitu ambacho nataka kuongezea kuhusu swala la wivu. Mimi hiyo kitu nimekiona nimeshtuka sana. Huenda kuna kauli Mbosso aliitoa maybe labda Diamond anaona wivu na nini. Brother, mtu kama Diamond hawezi kuona wivu na mtu kama Mbosso. Tumeshaelewa? Yaani kwa power. Kuna nyimbo za Diamond ambazo power, msanii ambao tunamtaja wimbo una viewers milioni 20. Milioni 20. Diamond ana nyimbo zina viewers ngapi?
Milioni 70, 90.
Sio 70, 200, 300 huko. Njoo Spotify, wimbo hauna hata milioni 1 Spotify. Tumeshaelewa? Trend ambayo anaipata Mbosso ni kitu ambacho wamepata wasanii wengi sana, kina Jemelo wamezipata, kina Marioo, kina Harmonize, kina Rayvanny, Diamond kashapata mara nyingi sana. So unapoangalia unakuwa na wivu wa nini? Ndio maana nikamwambia Mbosso, ukiongea kitu hujui mtu atapokeaje. Vitu vingine kaa kimya tu. Tumeshaelewa? You never know mtu atapokeaje, ata react vipi. Aya, amereact hivi kakuumbua, kakuvua nguo. Kwa sababu pale Diamond kamvua nguo, kam outshine. Yaani kamdhalilisha. Mbona unajigamba? Na mimi ndo nilisema, mimi sinamuelewa sana Baba Levo. Huenda wakati Power anafanya vizuri, Diamond alitoa tu kauli kwamba unajua ngoma inafanya vizuri. Wala labda walikuwa wamekaa tu wanapiga story tu kawaida. Unajua ngoma inafanya vizuri hii. Mimi nimehusika, unajua kuandika. Just story in positive way. Lakini Baba Levo kwa unajua anapenda umbea, anapenda kuonekana yeye anaumbwa vitu. Kaibeba, kwa mimi nilivyoelewa, kaibeba, kaileta mtandaoni. Wewe unajigamba ngoma kaandika Diamond hiyo. Lakini huenda Diamond aliongea tu story ya kawaida. Simeshaelewa? Hiyo ndio mistake ya Baba Levo alichoifanya. Na ndio maana Diamond akasema, Baba Levo, nitaanza kuogopa kukaa karibu na wewe. Kwa sababu huenda tunapozungumza mambo yetu unayabeba. Sisi tunaongea tu kama tunazungumza tu kama kawaida wanaume, wewe unapelekaje huko? Simeshaelewa? So mwisho wa siku lazima tuangalie nafasi. Umeshaelewa? Mimi na uhakika kabisa Mbosso wa juzi sio Mbosso wa leo kwa sababu ya kauli ya Diamond. Trust me. Alafu angalia anamwambia Diamond, bwana mimi nakuheshimu. Angalia kauli anayompa Diamond. Mimi sitaki heshima yenu. Nyinyi wasichana mkishatoka WCB mnaanza kutafuta vibifu bibifu tu. Understand brother? Yaani ni vitu ambavyo Diamond kazungumza. Too bad kwa ajili ya Mbosso my brother. Yes.
Unamshauri kwa kauli ambayo umezungumza kuhusiana na Baba Levo, unamshauri Chibu ampunguze Baba Levo?
No. Kumpunguza ndo nini? Unajua nikwambie kitu moja, hata kama ukimpunguza mtu, yaani busara ya mtu ile ipo automatic. Hata kama ukipunguzwa ukifanya nini, unaweza ukapunguzwa sasa. Kwa sababu unaweza kuona unajua siri nyingi za Diamond, ndio ukaenda kuziharibu kule. Kila siku unaharibu tu. Umeshaelewa? Yaani there is no way, ni yeye tu kutumia busara. Kupunguzwa ni nini? Unajua ngoja nikwambie kitu moja. Sisi tunachukuliaga hivi vitu kwa sababu ni mastar, tunaona wanakosea sana. Hivi ni vitu hata wewe ukikaa na washikaji zako mnafanya. Wewe unaweza ukakaa mnamteta hata mshikaji wako, unajua fulani bwana kazingua. Sio, ni vitu vya kawaida ambavyo tunafanya, lakini sasa inategemeana na mtu ambaye mnapigana story, ana busara, anajielewa. So mwisho wa siku ni kujielewa kwa mtu tu, wala hakuna haja sio kupunguzwa, sio kufanya nini. Mimi sioni kama kuna mantiki hiyo kupunguzwa. Ni Diamond yeye kutafuta mipaka. Umeshaelewa? Sio kumpunguza, mipaka tu. Kuna vitu unajua kabisa huyu siwezi kumshirikisha. Kuna vitu nitamshirikisha. Kutengeneza mipaka tu. Wao ambao inamtengenesha yeye kama CEO na mkurugenzi na mfanyakazi wake. Simple. Yeah.
Harmonize alitumia lisali moja kuzungumza airport mwaka ule wa 2021 kipindi kile alivyotoka kwenye tour yake ile. Na hizo dakika zote alitumia kumzungumzia Diamond Platnumz, lakini hatukuwahi kuona reaction yoyote ile ambayo alizungumza Diamond Platnumz kuhusiana na zile kauli zote ambazo alizungumza mule ya Harmonize ndani yake. Na sasa hivi Harmonize tunamuona walau kidogo ana ukubwa ule, anazungumzwa time hapa, analinganishwa na kina Rayvanny au kina Diamond wenyewe pia, sometime watu wanamchonganishaga chonganishaga na vitu kama hizo. Kuna comment moja niliona inasema kwamba kupitia kwenye hili la Mbosso litakuja kuwa kama la Harmonize, kwamba Mbosso atakuja kuwa mkubwa kama ambavyo Harmonize alivyokuwa mkubwa ndani yake. Unaona kwenye hili sakata, kwenye hili lilivyotokea, kuna ukubwa ambao unaenda kuona kwa Mbosso ku rise kama ambavyo ulivyokuwepo kwa Harmonize.
Upo, kuna probably kuna two side au two scenario. Upo au usiwepo. Upo kama msanii mwenyewe atajiongeza kutumia huu upepo, haupo kama hutajituma kufanya kazi. Yaani there is no way wewe eti mtu akuzungumze vibaya alafu umekaa tu umerelax unasema mimi nakuwa mkubwa. No way, lazima ufanye kazi. Hata Harmonize unamzungumzia leo. Of course kwenye celebrities, kwenye upande wa celebrities, no bad publicity. Hakuna kitu kibaya ambacho wewe kitakuathiri kimuziki ukizungumzwa vibaya. Tena kwenye hii mambo ya celebrities, unapozungumzwa vibaya ndo unazidi kupata fan, kwa sababu watu wengi kwanza wanakuonea huruma. Unaona kama Mbosso niliona jana watu wanajaribu kudiscuss. Mbosso mwenyewe jamani si alikuwa anaumwa. So tayari kuna watu washaanza kutia huruma kwake, kumuonea huruma. Umeshaelewa? Kwa tayari anza kupata watu roho ambao Huu alikuwa anaumwa na nini, tuko naye, you understand? Eh? So maana yake ni kwamba there is no bad publicity kwa mtu kama celebrity. Kwa hiyo of course itamkuza kama Mbosso, ataendelea kufanya kazi. Vitu kama kwa fan base ya Diamond, ukubwa wake, nimeona stories zimeandikwa karibia mataifa yote East Africa. Kenya wameandika, Uganda, Rwanda, Burundi, ile speech tu ya Diamond. So tayari watu tayari Mbosso, wengi ambao walikuwa mfuatilia Mbosso wanaanza kumfuatilia. Da, kwa nini wanabishana Diamond ni nani? Ana ukubwa gani? Kwa nini mpaka Diamond abishana naye? Social tayari watu yani mpaka Diamond anakujibu wewe una kitu. Umeshaelewa? So ukubwa wa mtu unatokana na ile mentality ya watu tu kwamba kwani yani vuta picha leo. Yes. Labda Cristiano Ronaldo aje, mtu Cristiano ndio the most famous people, yani ndio mtu maarufu zaidi duniani. Ronaldo aje labda mtagi labda mchezaji wa Tanzania aseme bana, huyu mchezaji mimi namkubali brother. Yule mchezaji anakuwa next level kwa ukubwa wake. Ushanielewa? Huu ni nani mpaka Ronaldo anamkubali? So kwa the same kwa Diamond, kwa ukubwa wa Diamond lazima watu waanze kujiuliza Mbosso naye amefika level ya kubishana na Diamond. Kwa nini Diamond anamjibu? Umeshanielewa? So yes, ukubwa unakuwa, lakini mpaka yeye atakapoamua kuwa mkubwa kwa kufanya kazi. Ukubwa hauwezi kuja kwa sababu Diamond akuzungumzia vibaya, umerelax, umefanya nini? So umeshanielewa? Yes, kwa namna nyingine kiki zinasaidia. Na nakuja kwenye swala la kuzungumzia, ni sawa na kufanya kiki tu. Ukifanya kiki ambazo zina faida kwenye game, unakuwa mkubwa, sio kwamba unaendelea kuwa mdogo, ila uendelee kufanya kazi pia. Yeah.
Tukifunga na ili hapa, nimeona leo asubuhi umeweka chapisho pale kwenye kurasa yako ya Instagram likimuhusisha Marioo na ukasema kwamba huu ndio mziki ambao tunataka kuusikiliza kutoka kwa Marioo. Ameachia ngoma yake mpya Dunia, moja kati ya ngoma ambayo inakimbiza time hapa kwenye majukwaa mbalimbali, ukitembelea huko inafanya vizuri, inafanya poa sana. Nataka comment yako kwenye hii ngoma ya Marioo mpya, ngoma ya Dunia.
Sijasema huu ndio mziki ambao unataka kusikiliza, bali mimi nimezungumzia issue ambazo zilikuwa zinaendelea. Nikasema sisi tunavipa airtime vitu ambavyo havina afya kwenye game. Kwa mfano mimi nikikuuliza leo, hii issue ya Mbosso na Baba Levo ilikuwa na umuhimu gani?
Haina umuhimu.
Imezalisha nini kwenye game? Na wakati tuna wasanii wametoa EP kama Lava Lava, Mbosso, I mean nani huyo? Harmonize katoa nyimbo si inaitwa Lala, huyu Marioo katoa ngoma inaitwa Dunia, Alikiba sio ametoa Focus, na wasanii kibao wametoa ngoma nyingi sana ambazo hata Zuchu katoa Amanda bado inaendelea kufanya vizuri, si ndio? Na kitu ambacho nataka tubadilishe mentality ni kwamba tu tunasupport muziki, tuache kuvipa airtime vitu ambavyo sio vya msingi. Ndio maana nikasema yani tunataka tu support leo, ingetakuwa tunazungumzia ngoma za wasanii wetu, tusio tunakaa tunazungumzia Baba Levo na Mbosso ambavyo vitu havina afya kwenye game, havina impact yote. Actually ndio kitu ambacho nimezungumza. Of course kuzungumzia Dunia tam, Dunia nini inaitwa Dunia, eh?
Dunia.
Ni of course nimependa sound kwa sababu tumeshazoea kukaririshiwa baadhi ya melody za muziki. Kuna msanii anatoa muziki ujue ama piano, labda singeli au bongo flavor fulani. Sasa ukiangalia ni kama zuku fulani, pop, yani ime mixing ladha tofauti tofauti ambazo kibongo bongo sasa hivi zimeadimika sana ladha za muziki kama hizi. Ushanielewa? Na Marioo unavyoona anakuja na muziki wake, yeye anakuja na saundi chake ka tofauti sana. Ukiangalia kwenye Haha, unakuja kwenye huu wimbo wa Dunia, kuna sound fulani ya kuchangamka sana ambayo haifanywi sana Tanzania. Kwa ndio maana hiyo ndio uniqueness ya nyimbo. Ushanielewa? Unajua nyimbo uniqueness yake sio kwenye maandishi. Uniqueness ya nyimbo inakuja kwenye sound, melody. Umeshanielewa? So ndio vitu ambavyo vinafanya kitu kiwe uniqueness, kivutie. Ni kama ile Amanda ya Zuchu. Havieleweki, lakini ni kitu ambacho hakipo, kipya. Umeshanielewa? Yaani usifanye muziki kwa kukaririsha kitu kipya. Sasa hivyo ni vitu ambavyo vina upepo sana. Kitu ambacho ni kipya watu hawajakisikia, hata kama umeimba vibaya mno. Hata kama usipoimba kitu ambacho kinaeleweka. Ndio maana leo sisi tunapenda mapiano na hatuelewi wanaimba nini, kwa sababu tunavutiwa na kitu kinaitwa melody. Ule flow ya wimbo, ile flow melody ndio kitu ambacho kinavutia watu wengi. So ukiona kwa mfano ya Marioo flow yake kali, lakini pia kama unajua Kiswahili unaelewa nini anachokiimba. Vitu vingi aimba havieleweki, sio kwamba ni topic, lakini tunachopenda ni melody alichoimba na hiyo sound yake ya kama imechangamka fulani hivi. Of course ni ngoma kali. Yes, yani kuna, unajua mimi kwenye muziki nawaambiaga watu, kuna wimbo kuwa mkali, kuna wimbo kuwa hit song, kuna wimbo kuwa mzuri, kuna wimbo kuwa kawaida, alafu na wimbo mbaya. So wimbo unaweza kuwa mkali usiwe hit. Kwa hiyo mtu mwingine anasema ah, ngoma kali sana. Ah, hii sio hit. Mimi sijasema ni hit. Ngoma kali. Ngoma kali inawezekana sio hit, lakini ni kali. Umeshanielewa vizuri? Yes, kwa hiyo ndio point ambayo mimi naweza nikasema kwenye pitia wimbo wa Dunia.
Na Lavalava naye ameachia juzi hapo EP yake ya Time, japokuwa EP inaitwa Time, lakini muda ambao aliachia umekuwa na vitu vingi sana na kila tukiangalia namna ambavyo wanavyopush ni kama vile sivyo ambavyo tulivyotarajia kwa ukubwa ule.